Sisi kama taasisi pia ni wadau wakuu wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori, kwani chuo chetu ndio kimekuwa msingi wa kutoa askari wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali ya hifadhi zetu. Kwa hiyo tumekuja katika maonyesho haya katika kutangaza fursa, lakini pia kutangaza mahali sahihi pa kuweza kupata mafunzo ya askari wa wanyamapori. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutarajia kupata vijana mbalimbali ambao watapita, tuwaelezea kozi tunazozitoa. Tunatoa kozi kubwa mbili. Kozi ya kwanza ni kozi ya uhifadhi wa wanyamapori, yani wildlife management kwa wale askari wa wanyamapori, ambapo wenye sifa za msingi za kuwa na D4 ikiwemo ya biology na geography, basi wanaruhusiwa, wanaweza kujiunga na mafunzo hayo, na tunatoa kuanzia ngazi ya basic certificate, certificate mpaka ngazi ya diploma. Kwa hiyo katika mafunzo yao huwa wanajifunza masuala ya wanyama, ndege, mimea, miti pamoja na ushirikishwaji wa jamii katika uhifadhi. Kwa hiyo wanapata hiyo elimu ambayo ndio inapelekea kuenda kufanya vizuri katika maeneo ya kazi, hasa hasa katika hizi hifadhi za taifa, kuwa kama maaskari kulinda hii rasilimali ya wanyamapori. Lakini pia tuna kozi nyingine. Hii kozi ni ya kuongoza watalii na usalama. Kwa hiyo hawa pia tunatoa tour guide and tourism safety. Kwa hiyo tunatoa kozi ya mafunzo ya kuongoza watalii, lakini pia kusimamia usalama wa wageni wanapokuwa porini katika walking safari, lakini pia katika zile kempu, namna ya kufanya ulinzi thabiti katika maeneo hayo ya utalii. Maana ikumbuke kwamba kama kukiwa kuna changamoto ya kiusalama, kutakuwa na changamoto ya utalii. Kwa hiyo sisi kama chuo chetu hiki cha Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori Pasiansi Mwanza tunatoa hizo kozi zote mbili zikiwa zina nature ya uaskari, kwa maana ya ulinzi wa wanyamapori, lakini ulinzi wa kwao wenyewe, lakini pia na ulinzi wa watalii na mali zao.